Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mambo zenu, karibuni. Mimi naitwa Baby Mama, nawapenda sana. Hello, huku ni hivi, mambo ni joto joto sana tu. Instagram Leonia Mama, Facebook pamejaa. Tutafute, tutatengeneza peji. Natumia Leonia Mama. Nawapenda sana tena sana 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 kabisa. Bwana, leo na mada, wazazi wafundisheni watoto wenu kupika, hasa hawa mabinti waliosoma, mabinti wenye madigrii, masters, diploma, certificate, wafundisheni kupika. Sina shaka na mabinti wa huku mtaani, mabinti wa madela ya mipasuo, nyinyi wala nina uhakika na nyinyi. Mabinti wenye kubetua maziwa juu, alai, sina shida na nyinyi kabisa. Wataalamu wa kuandaa futari, wataalamu wa kuandaa daku za usiku, kwa hiyo nawaelewa vizuri sana. Mimi nataka niseme na hawa, sitaki kusema na kina cha usiku hapa, hapa tuseme na kina manka. Wale watu matawi matawi, karibuni sana. Sasa kabla sijaanza kuambia hao mabinti kwa nini wafundishe kupika, niwape kisa kangu. Itakuwa mwaka jana mwanzoni mwanzoni, nimetoka toka zangu huko Njombe mwenyewe, kaja Dar, nikapata kazi. Maka ofisi fulani nikapata kazi. Ni fast food ambayo wenyewe wanatengeneza pizza, burger, vyakula vya Kitaliano. Yaani pale hamna wali, hamna ugali, hamna ndizi, yaani kuna vyakula vile vya nje. Unaelewa, crisps, sijui vitu gani, yaani vitu vya ajabu ajabu viko pale. Sasa mimi nilikuwa pale kama cashier. Yaani mimi ndo play kwanza kwangu nitoe oda jikoni. Nikisema oda dakika 10 imetoka, iwe imetoka. Haijatoka unakula mpishi, mimi kunaandika bili utalipa. Ndo kazi ilikuwa hiyo. Na sisi walinifuata kazi walishukuru. Sasa tulikuwa tuna bosi wetu, mwisho wa siku akatuletea binti yake. Binti mkubwa, binti mzuri, mwenye amani, unavyojua ni mzuri, ni mweupe, mimi nikasome. Binti shape huku usiseme, yaani ukikutana naye unasema mwanamke ndo huyu. Ana gari lake hivi aina ya Prado. Binti huyo mdogo tu ana miaka 28 sijui 29. Kwanza babake yuko vizuri sana yule Mchaga. Ana mahoteli makubwa tu hapa mjini, kwa hiyo yuko vizuri. Sasa tuko pale na rafiki yangu anaitwa Magi. Hata yule binti, yule dada yetu mwenye tunamtaka dada yetu wa Kichina. Maana tulikuwa shampa hadi na jina. Kama alikuwa jijue jijue, tulikuwa tunamtaka dada wa Kichina. Sasa tuko pale akaanza alitongozwa. Akitongozwa ndio kutuambia, "Yaani mimi leo nimetongozwa. Kwani kamjibuje?" Sisi tena akamwambia nampenda. Anaenda. Anaenda sio anamwambia. Siku hiyo sasa kaletewa kiperfume cha 6,000, kibody spray kile cha 6,000. Akaletewa na 10,000. Kaja mbio mbio, ilikuwa kwenye bashi. Leonia, leo nimeletewa perfume, nimeletewa na 10,000. Hii nikaifanyie nini? Unajua kwa kuna hela. Yaani nikwambie si kweli wanawake ni machizi. Unajua kwa kuna hela. Yaani si vijihela, kuna hela. Sababu tulikuwa tunakaa hapa tunalipwa mshahara mrefu. Yaani kule kwa kuna mahela, si vijihela. Lakini ka 10,000 tu akasikia, tu nifanyeje? Ananipenda. Tukamwambia anakupenda. Sasa hivyo vitu vya akaenda huko anatuhadisia. Sasa ikaja siku anambia, ameniambia nenda nikampikie chai na wali. Hajui. Basi mnifundishe kupika chai shoga zangu. Unajua tulikuwa tunachoka. Unamfundisha mtu unamwambia hivi, hii sufuria unabandika chai hiyo, unaweka maji, unaweka majani, unaacha tu ichemke. Basi anasimama naye pale, anawaangalia. Nikimaliza ili chujio. Yaani kama mwanafunzi darasa la kwanza. Ili ni chujio, hiki ni chupa cha chai. Unaweka chujio, unamimina chai. Ayapika wewe. Yaani akaweka sufuria, moto, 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 moto. Yaani anavyofanya. Huo ni moto wa gesi. Tukamuuliza, ukienda kwa boyfriend wako akwambia ukoleze mkaa utaweza? Sasa nitabandikaje? Kasufuria na kashika hivi. Nitabandikaje mimi? Moto, moto, leo ni bandika, bandika. Anaanguka huko. Unambandikia. Nifundisheni kupika wali mtihani. Mnamwekea mchele, akwambia huyu ndo mchele, haya tia. Akiweka, yaani hata maji hajamkuta utakuta hajui kupika. Anasema tumfundishe cha kuanzia chai tunamfundisha. Wali tumfundishe. Ugali, yaani kwamba ilikuwa ni kazi, lakini mnamfundisha leo, kesho akija nakwambia, hivi mliniambia nikishaweka mafuta niweke nini? Alafu yaani haelewi. Ni shida hiyo kwa wazazi. Si kwamba kosa la yeye mtoto, kosa ni kwa wazazi. Wazazi ndio mnalea mtoto, hasa kina mama. Hawa watoto mnaowalea kama mayai hawa, baadaye wataenda kuwaumbua. Sijamaliza mikasa na kisa. Hiki hapa kingine. Mjifunze au mabinti zenu hawa. Kuna dada mmoja ameolewa, kaolewa familia ya kitajiri, mwanaume wake ana hela sana.
Yaani yuko kwa mtaa kwetu huko, nyumba yao ni nzuri hatari. Sasa alipataga shoga wa Uswahilini. Unajua kuna wale watu ambao wakishaona binti kaja kaolewa kwenye familia nzuri, mimi tena nitajipeleka peleka nijigonge. Si unajua zile kwamba labda kuna kitu nitapata. Kwa hiyo akapataga shoga aliyojigonga gonga kwake. Sasa shoga kaja kuolewa pale, hajui kudeki. Akideki maji chapa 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 chapa. Hajui kupika. Yaani hajui anachojua yeye ni kufanya tu virangi, kupaka na kulala. Hana anachokijua. Kwa hiyo akamwambiaga shoga yake kwamba mimi sijui kupika, kwa hiyo utakuwa unakuja kunipikia chakula cha mume wangu. Haya, kwa hiyo binti mweusi ndio maana nimewasifia wala mipasuo humu. Mimi nawakubali. Yaani yale majembe yale. Akamwambia haina shida. Anaenda sokoni, anamnunulia manazi, anafika, anapiga nazi, anapika samaki, anapika wali, anaandaa kwenye mahotpot, anamwekea mezani. Kabla mume hajarudi, binti anasepa. Kwa hiyo mume akirudi anakuta chakula kizuri. Anaamini mke wake anapika. Unaelewa? Kumbe anampoza labda 10,000 utanipikia, haina shida. Nguo zikiwa chafu anamuita shoga yake. Shoga njoo nifulie, ninyoshee mimi sijui. Kwa hiyo shoga ana kazi ya kunyosha tu nguo, anaziweka. Mume akija anajua mke wake kafanya. Ikaenda hivyo, kudeki hivyo hivyo. Sasa wajinga ndio waliwao. Naelewa eh? Yaani mjinga ndio unaeliwa. Kwa sababu mimi pia natamani maisha hayo. Hivi mimi leo shoga yangu we nikukuta unaishi kwenye maisha mazuri, miguu juu, fulu kiyoyozi, likitanda kama lote, ndani mi naenda kulala kwenye chaga inahusu nikuvumilie tu. Alafu mimi ndo mpishi wako mkubwa inahusu. Hiya. Hata ihusu shoga. Shoga kajiongeza. Hata mimi naona tu kweli alikuwa na haki ya kujiongeza kabisa. Akaona siwe shida. Akaenda kwa mganga wake alikoenda, akachukua limbwata. Yeye ndo mpishi tena. Kwa hiyo kule jikoni anapika ananuiza tu. Nakwambia kile hiki chakula anipende mimi, anitake mimi, hata siku kinyona, asinishangae. Unajua zile chakula kikaenda mezani. Mwanaume kula. Kula, Mungu sio Asumani, siku binti anajifanya anajichelewesha cheleweshe, aonekane tena. Mwanaume kuingia akamuona. Kumuona unajua wenyewe hivyo, peana peana namba wanajua wenyewe. Mawasiliano yakaanza hapo. Asitoe siri. Mimi ndo ninayekufulia, mimi ndo ninayekupikia, mimi ndo ninayedeki chumba chako, mimi ndo ninayetandika kitanda. Siri zote kamwachia mwanaume. Mwanaume hakutaka kuamini. Siku akamwambia mke wangu leo nashinda hapa na hamu ya kula kile chakula cha nazi, kile ule bubu wa nazi na samaki. Mke anagwaya, kupika hajui. Sasa bibi ungechagua kitu kingine, mbona iko ni kizito? Bibi mimi nasikia kuumwa. Bwana pika. Chukua nazi anarudisha. Anaenda anarudi. Anafanya, mwanaume akaamini kwamba kumbe hapa nimeingia chuo cha kiume, si cha kike tuite, kwamba huu ni mzigo. Hujui kupika kabisa. Akamwambia kumbe kila siku nakula chakula upiki wewe. Sasa ni bora nimuoe ambaye anajua kupika na nifulie nafanyaje, hata kama ni maskini lakini anajua kufanya kazi zake. Akaoa. Umeona binti anarudi nyumbani, lawama zote ni kwa mzazi. Sasa nimejaribu kuelezea hivi ili wazazi muone jinsi gani watoto wenu mnavyowalea kama yai, mwisho wa siku wanaenda kuteseka. Unaelewa? Mtoto wa kiume, wa kike mfundishe kupika, usimtegemee au sigeri kwamba watoto na mabodi hawafanyi kazi, wakirudi nyumbani pia hawafanyi kazi, tuna mausigeri. Hapana, mfundishe mtoto wa kike usafi wake mwenyewe, mfundishe mtoto wa kike. Watoto wa kike mpaka leo chupi wanarundika, dustbin imejaa juu, yaani chupi zimejaa mpaka hapa, wanangoja tu weekend. Ah, dada, na vipi vyangu hapa nisiuzie dada. Yeah. Mnakela, yani mimi uchafu wako nikafue mimi, na nyinyi mnaofua vyupi vya wanawake wenzenu hamna akili kabisa. Kwa nini yeye ashindwe kufua? Anashindwa nini? Kwa sababu eti mama yake akumfundisha usafi. Na unakuta binti hajui kazi kwa sababu mama ukusimama akitumwa kama anaonewa. Mruhusu mtoto wako afanye kazi. Naelewa, mfundishe mtoto kupika, mfundishe mtoto kufua, mfundishe mtoto kufanya usafi wa nyumbani, mfundishe mtoto mazingira yote ya umama. Unaelewa? Hata akienda huko anajua anaanzaje. Lakini unapomwacha mtoto eti kusema hawezi, mimi mwanangu hawezi, unakosea. Unaelewa? Hakuna anayeweza. Wote walifundishwa. Hata mimi leo mama kwamba alinifundisha kwamba mwanangu kuna kupika. Unaelewa? Mwanangu kuna kufua, mwanangu kuna kauli njema. Vitu vyote vinatoka kwa mzazi, ndio vinafundishwa. Sisi hatuwezi tukazaliwa tukajua kwamba kuna kwenda jikoni kupika. Unaelewa? Kwa hiyo jitahidi kumtengeneza mtoto wako kwenye mazingira mazuri, hasa watoto waliosoma hawa. Wanaishi kama mayai. Wanaishi kwamba akiwekwa hapa atapasuka. Kumbe unamlea vibaya. Humlei mtoto, humlei pale, umtengenezi mama, utengeneza zigo. Tena zigo unatengeneza na aibu kwa mume wake. Lakini pia wakaka. Mtoto wa kiume Na asanteni na hongera zenu nyinyi ambao wapishi wazuri mnaojua kupika. Mimi nawapenda kwa sababu mnajitahidi, mnajua kupika. Kuna wanaume wanajua kufanya usafi, wanajua kujipikia kwa sababu walifundishwa na mama zao. Nyinyi mimi nawapenda. Unaelewa? Kwa sababu kuna wakaka hawajui kupika. Yaani hiyo ni kazi mama, mtoto wa kiume hawezi kuosha vyombo. Mtoto wa kiume hawezi kudeki, hapana. Mfundishe kwa faida yake. Unaelewa kwamba bwana hapa zamu ni wewe pia leo utadeki. Unaelewa? Leo pia utadeki. Wewe hapa leo hiki utafanya. Wewe hiki ni yani hiyo ni lazima ufanye. Mtengeneze mtoto wa kiume ajue kupika. Itamsaidia kwenye maisha yake ambayo anaenda kuanza. Mfano yuko chuo, atakuwa anajua kujifanyia usafi, atakuwa anajua kujipikia kwenye mazingira ya kupanga, atakuwa anajua kwamba kuna kufagia uwanja. Lakini akioa, hata kama mke anaumwa, anaweza akampikia, akafanya kazi zote, na mgeni akafika akakuta kama amefanya mwanamke, kumbe mwanaume kadeki, kafuta vizuri, kafua, kapika, unaelewa? Lakini vitu vingine, hata mwanamke anapokuja kujifungua, kuna wanaume leo wanakuambia mimi mpenzi wangu hawezi kwenda kwao, namtunza mwenyewe kwa sababu anajua kazi, anajua kupika. Lakini kuna watoto wa kiume hawajui kupika. Lawama zote ziende kwa wazazi. Wazazi, wafundisheni watoto wenu kupika, wafundisheni watoto wenu usafi. Acheni kulea watoto kama mayai. Lea mtoto kwa kusema huyu ni mwanangu, namnyosha. Usitaki kusema eti nilimzaa kwa shida. Kila mtu alizaliwa kwa shida. Hata mimi Makomba alimzaa kwa shida. Hakuna mtu anayekota mtoto. Tunaeleweka. Asanteni kwa kunisikiliza. Nawapenda mimi jamani, msinichukie. Bye. Hello, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare.